Sikiliza madam, mambo achana nao maswala. Sikiliza nikwambie, nilipe kwanza hela yangu na kudai.
Eh, jamani.
Ndio tuendelee.
Hapo. Yes, huyo hapo, huyo hapo. Dada. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Roda.
Roda.
Mm.
Yes, sijasikia hilo jina muda Roda. Hizi kuna nyimbo kwa gani? Unaijua hiyo nyimbo?
Naijua.
Eh, kakuku kama mama Roda. I love that. I love your name. So mimi nataka nifanye challenge na wewe.
Mm.
Na hela hii hapa 300,000. Sawa?
Mm. Ah, sawa, mi nitafanya japokuwa unipe kwanza hiyo hela nishike mkononi.
Ushike hela mkononi.
Eh, ukinidhulumu.
Na dada sasa hizi eti hela ishike mkononi. Siwezi kukudhurumu. Sogea hapa tusije tukagongwa na gari. Siwezi kukudhurumu, sogea hapa.
Eh?
Shika hii hapa. Hii ni 300,000, sawa?
Sawa.
Haya, challenge yangu ili ianze inabidi tukae chini.
Sawa, mi nakaa.
Unakaa?
Na 300,000 tena.
Haya, tukae.
Tukae. Na bwana viatu.
Tuangalie kwa huku.
Ah, sawa.
Eh, si ndo tunaanza challenge?
Mm.
Sawa, jamani, niko na dada Roda. Nataka nimchallenge hapa. Dada Roda, una bodaboda wako?
Ya, naye.
Unaye? Eh, dada Roda kaweka mapochi chini, kavua viatu.
Mm. Tena hela yangu ngoja niweke kwenye pochi kabisa.
Sikiliza, unawekaje kwenye pochi hajakubali?
Ah, ah.
Anatakiwa akubali hiyo challenge kwanza.
Hapana, huwezi ukanipotezea muda bwana. Mimi mkorofi bwana.
Mpigie simu bodaboda wako, mwambie unampenda kimapenzi jamani.
Mm.
Ipo hiyo, si una bodaboda wako umesema? Si umesema unaye?
Yeah, naye.
Haya, mpigie. Si tuko hapa jamani.
Hello.
Halo.
Mambo.
Poa, niambie dada.
Safi, mzima.
Mi mzima, sijui wewe.
Poa, uko wapi?
Niko hapa kijiweni madam.
Eh, tunaweza kuongea.
Haina shida, mi nakusikiliza tu.
Sasa mi na jambo langu nataka kukuambia mwenzio.
Nije hapo nyumbani au vipi?
Ah ah. Tuongee kwanza kwenye simu.
Nakusikiliza madam, haina shida.
Mi nakupenda mwenzio, yaani nakupenda sana, sema tu ndio hivyo nilikuwa nashindwa kukuambia.
Sikiliza madam, mambo achana nao maswala. Sikiliza nikwambie, nilipe kwanza hela yangu na kudai.
Eh, jamani.
Ndio tuendelee. Subiri.
Nitakulipa, hela yako nitakulipa. Sasa nitakulipaje? Njoo nyumbani basi tuongee vizuri afu na hela yako mimi nitakulipa.
Mimi nataka hela yangu. Saizi maisha yenyewe yashanipiga wewe nisikilize madam, nikwambie kitu.
Hela yako nitakulipa. Mm.
Saizi mi maisha yashanipiga, sielewi moja au mbili.
Ah, bwana.
Kwa hiyo sikiliza, mi nataka hela yangu alafu ndo mambo mengine yaendelee.
Hebu sikia bana, mi nitakupa hela yako. Unanipenda au unipendi? Niambie.
Achana na maswala ya mapenzi, mi nataka hela.
Niambie bwana, unanipenda au unipendi?
Mi sina muda huo, nishafasi kuhusu mapenzi.
Ah, ah, usiseme hivyo bwana, mi naumia. Usinifanyie hivyo.
Kwa hiyo unanipa hela yangu nipi?
Hela nitakupa sasa, nitakupea wapi? Naomba uje nyumbani. Njoo leo saa 8 usiku nyumbani kwangu.
Nyumbani kwako saa 8 usiku.
Eh, njoo, na shida na wewe kweli.
Yaani hiyo saa 8 nakuja kuchukua hela tu.
Unakuja kuchukua tu hela yako. Kwani ikiwezekana si unalala tu.
Itakuja kufahamika huko huko, subiri nije kuchukua hiyo hela, itafahamika huko huko.
Unakuja?
Sinakuja kuchukua hela yangu, haina shida, mi nitakuja tu.
Haya, sawa.
Jamani, 300,000 yangu. Dada, sikiliza, tugawane hiyo hela.
Hapana, mimi siwezi kukupa. Angalia hapo chini uliponikalisha.
Sikiliza dada.
Panaunguza.
Tugawane hiyo hela, 300,000 nyingi, 300,000.
Ah, mimi sitaki bwana, hapana.
Hajakubali lakini amesema anakuja.
Mm-mm. Mimi naondoka tu.
Yaani nisikilize basi, nisikilize, usiondoke, usiondoke.
Ah ah.
Weka pochi hapo. Mimi nishaanza kuona sikuelewi.
Ah, pochi nimeweka.
Tugawane hiyo hela.
Hapana, mimi hapana, siwezi kukupa hii hela.
Sasa si tuhakikishe huyo bodaboda kama atakuja kweli, kwa sababu mimi naona hiyo ni
Eh, we sasa bwana, hapana, unipotezea muda wangu. Unajua umenikalisha hapa chini na mambo yangu.
Una mambo yako.
Na mambo mengi mimi.
Hela yangu jamani.
Hapana, hela yako siwezi kukupa. Kwa heri. Tutaonana siku nyingine. Asante kwa 300,000.
Wewe dada nani? Wewe.